Baada ya kuondoana na Uganda Cranes katika kundi lao Junior Stars tulitamba sana, tukapiga Sudan, tukapiga Tanzania kwa mikwaju ya penalti, japo wengine wanasema kwamba Tanzania walitulemea, wako na mikwaju mizuri, wako na wachezaji ambao wamemakinika. Unazungumzia mechi ambayo ilikuwa fainali kati ya Kenya na Uganda?
Mwanzo ni heko sana kwa kocha Salim Babu na wale wote ni yake ndani ya Junior Stars. Ifanya mambo makubwa, angalia mechi zote walishinda, mechi ya mwisho tu ya fainali ndio mambo yalienda si sawa. Lakini angalia ni vijana ambao wamekuzwa. Angalia mwanzo wameitwa kutoka timu tofauti na mwingiliano ukaonekana kwa mara ya kwanza kabisa. Hiyo inaonyesha kwamba hawa ndio wanakuja kuwa senior team. Akina Olunga wakishaondoka. Angalia vijana kama akina Junior mwenyewe Tyron Kariuki. Mwangalie yupo Stanley Omondi. Na kuna tetesi kwamba huyo Stanley Omondi pia atakuwa anaenda kule AK ya Sweden ama Nasiki kule penye Kibe wanacheza. Lakini tunawaaminia ni vijana kiukweli ambao ukiangalia mchezo wenyewe ni mchezo wa kupigwa mfano.
Na sasa wengine wanauliza kwamba baada ya wachezaji wajumuishwe kwenye senior team waanze kuonjaonja Harambee Stars venye ukaa kabla ya kwa mfano kama Andrine Kibet.
Ni ukweli wasikuwe wanaanzishwa 11 wa kwanza, labda wanaingia kama nguvu mpya dakika za jioni jioni, angalau kusaidia ndo ule mwingiliano waingie pia, sababu ukiona ukianza kuwaleta sasa baadaye baadaye, vile ambavyo Solana amesema dakika za mwisho mwisho itakuwa si nzuri. Waanze kujumuisha sahihi, ndo kocha nchini Firati mwanzo alikuwa kule Kisumu mechi ya fainali, labda sasa tutaona Kenya alienda kufanya.
Naliweza kutuzwa kama kocha aliye na kocha ambaye ameachieve nchini.
Hakuna kile ambacho amefanya. Tuzo yenyewe mimi hata sielewi.
Ndugu yangu, sasa ni Salim Babu finally ni squad chetu to maintain, tuwapatie mechi za kimataifa, waanze kucheza mechi za kimataifa na mataifa mengine ambayo yanafanya vizuri. Kwa mfano kama Senegal wako na kikosi ambacho chini ya umri wa miaka 18 nadhani kilichukua ubingwa wa Afrika na vile vile kombe la dunia vile ilikuwa chini ya miaka 17. Nini kifanye kuboresha hiki kikosi cha Junior Stars?
Mimi nafikiri ni kuweza kama vile ambavyo umesema, ni kuhakikisha kwamba wao wachezaji pia wameweza kuwekwa pamoja kwa muda mrefu. Iwapo pia kuna wengine ambao wataongezewa kwenye kikosi kama vile ambavyo tumezungumzia Talanta Hela pia. Kama uliangalia mechi hizo pia utaona kuna vipaji na kuna baadhi ya wachezaji walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuingia kwenye timu ya Junior Stars. Lakini kikubwa ni kwamba kuhakikisha kwamba wameweza kukilinda kikosi hicho, kuwapa zile mechi za kirafiki, isikuwe tu ni mashindano kama haya ndo tunawaleta hao wachezaji tena pamoja kushirikiana pamoja. Maanake ni wachezaji wana uwezo mkubwa sana, ingawa tulipoteza kwenye fainali, lakini wengi walizungumzia sana kucheza dakika 120 dhidi ya Tanzania na kucheza tena hizo dakika 120 dhidi ya Uganda. Wengi wakasema labda ni vijana wadogo na wamechoka.
Wamechoka bado hawajaanza kuhimili.
Baada ya siku mbili wamecheza na Uganda fainali. Kwa hiyo nafikiri ni kuhakikisha kwamba wamejiandaa vizuri sana kwa vitu kama hivyo vikitokea tena katika labda siku za usoni, isikuwe labda ni kitu ambacho kinawapa labda off guard. Wawe wako tayari kisaikolojia na pia mwili wao, mwili wa mchezaji unakubali iwapo utacheza mechi nyingi labda zingine upige 120, maanake hutokea. Kuhakikisha umeandaa huyo mchezaji ki physically na kisaikolojia pia, ili mambo kama haya yakitokea ikuwe rahisi. Maanake wale Waganda wao katika nusu fainali walicheza tu dakika 90 wakapata ushindi, wakatulia, wakatungoja sisi, na ndivyo ndo alafu ndo walitulemea. Na wengine walizungumzia sana, labda ingawa hakuna thibitisho, wengi walizungumzia sana umri wa wachezaji wa Uganda.
Kwamba Uganda walikuwa na umri mkubwa. Manake tukielekea kwenye mapumziko, tukio kubwa zaidi ambalo zikizidi ni ile hapa ni AFCON. Je, wenzangu mnaona tuko tayari kwa AFCON kweli?
Tupo tayari, angalia mechi yetu ya makundi Gabon.
Tuko tayari kuandaa AFCON?
Kuandaa tupo.